Na kama tunavyoona, nadhani mmeona boli linatembea la Juma Mgunda.
Bwana leo wameyakanyaga bwana Mtibwa.
Mtibwa ndio ameshaumaliza mwendo. Yaani Mtibwa amewapisha Pamba kwa sababu wakati Pamba anashuka daraja Mtibwa ndio alikuwa anapanda. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawaambia tu Mtibwa watusamehe, hawatatuona tena kwenye mashamba ya miwa huko.
Hata kuwaonea huruma wako
Hakuna cha huruma, kila mtu atakufa na kilio chake, kila mtu atalia msiba wake. Mtibwa ndio kaishaumaliza mwendo, mnyama anaendelea kapata pointi 3. Sisi zetu burudani, tumemalizana na Mtibwa, tunamsubiri anayekuja tena mbele yetu.
Leo Ayubu Lakred ameondoka na clean sheet bwana. Ni muda mrefu kweli kweli Simba wamecheza bila kutokuruhusu goli.
Sawa, Ayubu ameondoka na clean sheet, ndio maana ya kuwa golikipa bora, ndio golikipa namba 1 wa Simba, ndio golikipa bora wa Simba Sports Club. Yeah.
Wanasema leo ni kama mmetoa ya bomu mochwari kweli?
Sawa, kama tumepiga bomu monchwari, tunamshukuru Mungu, kikubwa tumepata pointi 3. Mnyama anazidi kusogea tu, tumepiga bomu monchwari, tumepiga bomu kwenye miinuko, kwenye miteremko, kikubwa pointi 3.
Hamujali.
Hayo maneno mengine sisi hatujui, hayatuhusu.
Hayawahusu.
Kilichokuwa kinatuhusu ni magoli 2 na pointi 3 na kumpa Mtibwa mgono wa bye bye kwamba kwa heri ligi kuu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa bado hujaikatia timu tamaa.
Kati ya tamaa Simba wangu sijaanza leo na Simba, mimi ni mwanachama wala sio Simba wa kubabaisha. Nimeanza kusafiri na Simba 2006. Leo hii ukaniambie nishindwe kuja Chamazi, leo hii nishindwe kwenda Bukoba kwa sababu ya Simba yangu. Brandi hii hapa mnyama.
Simba.
Yaani hapa Simba abadiliki, hawezi kuwa paka wala anabaki kuwa mnyama, na mnyama anaendelea kuwa bora tu. Unajua nikwambie kitu, hata Simba akipita leo hapa hakuna mtu, nyewe waandishi mtatupa kamera zenu hizo. Yaani Simba leo akikatiza hapa mwenyewe mnyama, nyie mtakimbia, mtaacha kamera zenu. Kitakachofuata serikali wataanza kumtafuta mnyama yuko wapi, kama wanavyohangaika sasa hivi watu wanamtafuta mnyama yuko wapi. Ukiona mti wenye matunda mazuri ndio unapigwa mawe. Leo wameleta habari ya Kibu Denis, sisi tunasemaje? Wachukue Simba yote wakaisajili, tutaileta Simba Queen, watacheza ligi kuu.
Hata Kibu aende, Chama aende.
Yaani wamchukue sio Kibu tu, wambebe, wanibebe hata mimi. Sawa. Sijui Nonga, sijui waende wote.
Nyie hata mtaumia nani sasa labda akiondoka?
Hatuumii kitu. Mimi nitaumia kama Simba wataibadilisha jina iwe paka, ndio nitaumia. Lakini mnyama tabaki kuwa mnyama, Simba tabaki kuwa bora katika nchi na ukanda huu. Watu wanahangaika kuitoa Simba pale ilipo kwenye linki ya kafu, watasubiri sana, watapapatuka sana. Mnyama bado yuko bora, na ndio maana unaona ilipo Simba tupo na hatutoacha kwenda kuishangilia Simba yetu.
MWAKITALIMA, mechi ya pili mfululizo mwalimu anawaamini vijana. Leo Karabaka amefunga mchezo dhidi ya Namungo, anafunga Edwin Balua. Mnajisikiaje kuona mambo yanakwenda vizuri kwa vijana?
Yule ndio kocha Juma Mgunda, anawaamini vijana na vijana ndio wanaocheza mpira nchi hii. Tukutane mechi ijayo.
Gogo, naona leo boli limetembea. Umeona kama nilivyoona mimi au?
Ase, kwanza niwapongeze kwa sababu leo ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki, friendly mechi. Friendly mechi ilikuwa ni nzuri. Whatever ingekuwa.
Whatever.
Whatever kivyo vyote ambavyo ingekuwa. Simba angeshinda nafasi ya tatu ni vile vile. Mtibwa hata angeshinda, angesale, angefungwa, nafasi ya kushuka daraja ipo vile vile. Kwa nasema hivi, mchezo wa leo wa kirafiki ulikuwa ni mzuri, ni wa kirafiki. Narudia tena, mchezo wa leo ni wa kirafiki kwa sababu hakuna chochote anachogombania, si ndivyo? Simba zaidi zaidi anagombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Umeshanielewa? Nafasi ya pili automatically Azam FC amekaa pale. Umeshanielewa? Na hiyo nafasi ya tatu wakae kwa kutulia. Nimeshawaambia Coastal Union as the best team in East Africa na Tanzania kwa ujumla, Coastal Union anaenda kushika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne hawa leo waliokuwa wanacheza mechi ya kirafiki wanaenda kukamata nafasi ya nne. Kwa hiyo nataka niwaambie hii mechi ya kirafiki ilikuwa nzuri. Mechi ya kirafiki ilipendeza. Mechi ya kirafiki ilikuwa imefana. Leo hapa kina Chasambi amecheza vizuri. Congratulations Joseph Mgunda anasema kibonge, kibonge mwepesi, ameweka wachezaji wazuri, timu imeperform vizuri, alhamdulillah, japokuwa tunasema wamemsukuma mlevi, si ndivyo? Wamemsukuma nani? Mlevi. Na mimi nasema hivi, saizi kila mtu anazungumza Mgunda ni mzuri, lakini sasa msije mkaanza kulaumiana pale kwa Lupaso. Tarehe 9 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 ni Simba dhidi ya Azam FC, mechi rasmi. Azam FC anaenda kushika nafasi ya pili automatically. Niambie Kefa Chengula.
Nani Google, Mgunda anaamini vijana. Tunaona mechi iliyopita walicheza baadhi, lakini leo pia vijana wameonyesha kazi kwa na wamempa matokeo mazuri ambayo alikuwa anataka. Tofauti ya Benchika pamoja na Mgunda ni hipi hasa tofauti ya Simba?
Narudia tena, Waswahili wanasema mwanamke ni mbaya ukiwa naye, si ndivyo? Akishaondoka ndio utajua umuhimu wake. Leo wamempa Mgunda hapa hii mechi, wamemsukuma mlevi, kila mtu anasifu uzuri wa nani? Wa Mgunda. Nawaambia hivi, Benchika, Robertinho, umeshanielewa? Huwezi kumfananisha Benchika na Robertinho kwa sababu Mgunda alikuwepo Simba Sport Club, Selemani Matola alikuwepo Simba Sport Club, si ndivyo? Na walimfukuza na walimkataa. Leo wamemrudisha, wamemsukuma mlevi, ameshinda 2-0 dhidi ya timu ambayo inaenda kushuka daraja. Kila mtu anashangilia, kila mtu anapiga makofi, na mimi nawapigia makofi kwamba Simba Sport Club mmefanya vizuri.
Timiza majukumu yao ambako wanacheza Kibu. Na mechi zingine unaona kabisa anakuja hadi kuzuia. Kwa mbele hamna shida kwa sababu magoli yanafungwa. Simba ana shida na nyuma. Ndio maana anaruhusu goli nyingi. Sasa ukiniambia Simba ana shida na winga, ana shida na nani? Simba mbele yuko vizuri, yuko vizuri. Akipata watu nyuma, mbona ile timu? Lakini sasa hizi useme Simba eti ana shida na winga, ana shida na nani? Ili akamfunga. Wewe unafunga magoli, watu wanaruhusu. Unafunga magoli, mabeki wako wanafunga wenyewe. Unataka umlaumu Kibu.
Tumalize hapo ndugu yangu Feluzi.
Hiyo kuelewa itakuwa kazi sana.
Tumalize maana mdahalo utakuwa ni mrefu na tunatunza muda.
Yaani kuelewa itakuwa kazi sana. Hapo tunamzungumzia Kibu. Hatuzungumzii magoli. Hayo magoli 43 alozungumza Kibu kachangia hili. Hapo tunamzungumzia Kibu. Lazima kwamba kae leo jue huyu. Hapo tunazungumzia mfumo wa Kibu, mchango wa Kibu ni nini katika njia ya ushambuliaji?
Kwamba mchango wa Kibu
Na hiyo ni kiungo mshambuliaji, ndio tunachokizungumzia hapa. Hata anazungumza magoli 43, 43 wakati ana goli moja, hata ukitoa goli moja kuna 40 ngapi? Sio 42.
Eh bwana, Simba kwenye Super Cup kafunga magoli mangapi?
Sina leo sijui, sina leo sijui vizuri sijui. Kwa hiyo lazima kwamba huyu akae ajue. Tunazungumzia thamani ya Kibu ambayo inazungumzwa sasa hivi. Milioni 580 kakataa. Ndio tunachokizungumzia sisi. Ndio maana kauli zake nyuma kwambiaje? Simba sisi hatuna hela. Tungekuwa tuna fedha yule Kibu hatuwezi kuhangaika naye kwa sababu hapa Tanzania baba kuna wachezaji wenye quality kubwa kuliko hata Kibu wako katika timu zingine.
Na Konde Boy tumalize. Aje Yanga abaki kwao huko huko Simba Sports.
Mimi nahitaji, naomba sana kwa uongozi wa Yanga kama kutuletea huyu nani Kibu Dennis, watakuwa wametukosea. Kwa sababu gani? Sisi hatuhitaji watu wa kukimbia kimbia, hatuhitaji watu wenye nguvu. Na kama yeye injinia anahitaji watu wenye nguvu, ushauri wangu ndo ule ule, aende pale Kariakoo sokoni, kuna watu wengi wana nguvu, wanabeba magunia ya nazi, akawasajili hata wawili awalete pale Yanga kwa ajili ya nguvu.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.